Tumeona kwenye ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 29, Aziz Ki na Feisal Salum Feitoto wanachuana kuwania kiatu cha dhahabu. Ushindani umekuwa mkubwa, kila mmoja akiwa na goli 18 mpaka hivi sasa. Lakini tumeona mchuano ulivyo mkali kwa Simba na Azam FC kuwania nafasi ya pili. Wote wana alama 66 kila mmoja, na wote wakichuana, Azam akiendelea kufunga goli nyingi. Wote hawa hatima zao zitaamuliwa katika raundi za mwisho, ama raundi ya mwisho ya 30 siku ya Jumanne. Sasa kuhusiana na ufafanuzi wa kanuni msimu huu kuhusiana na wote hawa, nani atakuwa nani, nani atakuwa nani kama watakuwa wamefungana hivi. Aziz Ki goli 18 18 na Feisal, lakini pia Simba goli pointi 66 66 na Azam FC, nani atakuwa juu ya mwenzie? Ufafanuzi wa hili nimemtafuta Musa Kisoki, mbobezi wa kanuni, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa wachezaji wa soka Sputanza. Musa Kisoki, karibu. Tuambie kwanza hili linalohusu Aziz Ki na Feisal.
Safari hii wataanza kutoa magoli ya penalty. Goli la penalty zitakuwa na pointi moja. Umenielewa?
Kivipi yani?
Eh?
Itakuwa kivipi yani?
Yaani watakapofungana sei kama hivi 18 18, watatazama magoli ya penalty yako mangapi, yatakuwa yanapata pointi moja. Magoli ya kawaida ni pointi 2. Sawa.
Na
Eleweka hapo.
ni kigezo hicho pekee tu ndo wanachokiangalia?
Ni kigezo kitakachoangaliwa hicho baada ya watu kufungana kama hivi 18 18, watatazama Azizi alipata magoli mangapi ya penalti, Fei magoli mangapi ya penalti. Kama ni labda mmoja manne, mwingine ni matano, basi zile zinakuwa ni pointi 5, hazihesabiki kama ni pointi 2, sababu kila goli lina pointi 2, sawa. Kwa hiyo atazitoa hizo, na yule ambaye atakuwa na pointi nyingi basi ndiye atakuwa mshindi, mfungaji bora.
Na ikitokea hata kwenye penalty wamelingana,
Asidhani kama linaweza likatokea hilo, washindane mpaka kwenye penalti. Unajua, inatazamwa, kanuni inaweza ikazungumza endapo itatokea watafungana hawa magoli 18 18, zitaenda kutazama penalti. Baadaye itakuja kutazama nani ana muda mwingi wa kucheza. Kama ndio unavyosema, labda itakuwa draw pia penalti, sio? Nani ana muda mwingi wa kucheza?
Kwa kanuni za msimu huu,
Niweka hapo msaba.
nani amecheza muda mwingi? Ikiwa na maana gani sasa? Aliyecheza muda mwingi ndo anapunguziwa nafasi?
Kucheza dakika labda 1200, sio? Mwenzako akawa akacheza dakika 1000. Kwa hiyo huyu wa dakika 1000 ndio anakuwa mshindi, kwa sababu kacheza muda mfupi lakini kapata idadi kubwa ya magoli. Sawa? Naam, nimeeleweka hapo?
Umeeleweka?
Naam.
Hapo nimekusikia.
Kwa hiyo watatazama magoli 18, kwa kama wameenda pamoja magoli 18, zitakuja kutazamwa goli za penalty ambazo goli ya kawaida ina pointi 2. Tuseme ikiwa 18, maanake unazidisha mara mbili unapata pointi 36, sio? Wote watakuwa na pointi 36. Zinakuja kutazamwa sasa penalty ngapi kila mtu kapiga. Kwa hiyo goli la penalty hapo sasa linapewa pointi 1. Kwa hiyo unakuja kuteremsha toka 36 unatoa pointi moja moja kwa zile goli kama ni 5 za penalty. Anakuwa kapakiwa labda mathalani na pointi 30, sio? Mwenzake naye labda alikuwa kapiga penalty 4 au 3, wanapunguza pointi moja moja. Kwa hiyo huyu ambaye ana pointi 3 ndio anakuwa mshindi wa ufungaji bora. Sasa kama wataenda sambamba hivyo kama ulivyosema, basi zitatazamwa dakika zilizochezwa na hao wachezaji wawili. Yule mwenye dakika
Lakini kama ikitokea coincidence kwamba na dakika nazo wamelingana, kanuni yetu inasemaje?
Nani Msabaha, tusifanye assumption ya vitu kama hivyo kwenye mpira. Itokee wamefungana magoli, itokee penalty, itokee dakika si rahisi, kwa sababu kuna kuingia na kutoka, kuna watu wanakuwa substituted, sio? Kwa hiyo hiyo kanuni inaishia hapo, wakiamini kama hawawezi wakaenda mpaka na dakika pia.
Lakini Musa Kisoki, wewe ni mbobezi kwenye kanuni, huoni kama ni bora tungeacha kama ilivyokuwa kwamba wachukue wote wawili, kwa sababu hata wadhamini walikuwa wanatoa zawadi sawa kwa wote wawili?
Haileti hisia nzuri kwenye mpira, haileti hisia nzuri kwenye mpira. Na hizi sio sheria tu za shirikisho, ni sheria zinazotumika mpaka FIFA huko. Ukienda kwenye sheria za FIFA utakuta hivi vitu, ukienda sheria za CAF kama vile ambavyo mathalan Simba na Azam waende sawa kila kitu, sio kila kitu, mwisho wake watakuja kupangiwa mechi wacheze. Umeelewa? Hawa wanaogombea nafasi ya pili wakaenda hivi hivi, yakitazamwa magoli ya kufunga na kufungwa yakiwa sawa sawa,
Watapangiwa mechi tena wacheze.
Beki ziwe sawa, basi itaandaliwa mechi ile, lazima apatikane mtu ambaye atakuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo hivyo hivyo huko, kama wataenda 18 18, ukizidisha mara mbili unapata 36, na wote wakiwa na 36, unatazama nani ambaye ana penati nyingi. Zile penati zinagawiwa na pointi moja. Kwa hiyo unatoa pointi 5 katika 36 unapata 31. Huyu mwingine akipata pointi 3 akiwa na penati 3 unatoa pointi 3 kutoka 36 na basi 33. Kwa hiyo huyu mwenye 33 ndio anakuwa mshindi wa kiatu. La wote wakienda sawa kama ambavyo unafikiria hivyo, basi watakuja kutazama nani ambaye kacheza dakika chache na akaweza kufikia magoli yao 36, pointi 36.
Sasa hili la Simba na Azam, kama wanaandaliwa mechi nyingine ya kwao, hiyo si inakuwa ni mechi nje ya ligi? Manake ligi ni raundi 30 ndio inakamilika.
Kanuni ndio kanuni za ligi. Ligi haiendeshwi bila kanuni msabaha. Wanapewa hawa kanuni, wanazipitia, wanazikubali, wanatia sahihi. Sijui umenielewa eh? Wakishatia sahihi hizo kanuni, manake zitatumika mpaka mechi ya mwisho. Ndio maana akasema kama wataenda hivyo hivyo, wameshindana kwa pointi kama ambavyo watu wengi wanataka kufikiria hivyo, kwangu mimi naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi wataandaliwa mechi ambayo watacheza ili mshindi wa pili lazima apatikane.
Musa Kisoki, turudi tena kwenye hii ya ufungaji bora.
Nani ambaye yuko juu ya mwenzake? Nadhani Azam ana magoli mengi ya kufunga, sio?
Ndio.
Sasa watatazama magoli ya kufunga na kufungwa. Wakiwa sawa wataenda back to back. Wakiwa sawa hakuna njia, ni kucheza mechi ya wao wawili ili apatikane mshindi wa pili. Atakayemfunga mwenzake ndio atakuwa mshindi wa pili.
Turudi kwenye hili la mfungaji bora. Wewe umeona nini? Imeonekana kama imeharibu sasa mpira. Yaani kila timu ikipata wachezaji wake wakipata mpira wanataka wampe tu yule mchezaji anayeongoza kwa magoli, yaani mradi tu afunge. Wewe umeona inaleta ushindani au imeleta?
Sipendi kufikiria kwenye mpira vitu ambavyo watu wengine wanafikiria. Mimi najua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa teamwork, ambapo wachezaji wanacheza kwa umoja. Sioni mahali nikiangalia hizi mechi, sijaona mahali ambapo mtu analazimishwa awe mfungaji bora na wenzake, lakini anakuwa anapatikana kwenye position ambayo anaweza akafunga. Ukiangalia magoli aliyofunga Feisal si magoli Yale ambayo ya kusema huyu kalazimishwa ili awe mfungaji bora, la teamwork, na mwelewe kama wanapocheza pale uwanjani, hilo swala la ufungaji bora sijui na nini, mchezaji wakati mwingine linakuwa halipo kichwani, na zaidi pale ambapo timu yake inahitaji ushindi. Na ukiangalia goli ambalo kafunga Stefan ni goli ambalo limepigwa cross ya kawaida kucheza eda. Siamini kwenye hizo za kumlazimisha mtu afunge ili awe mfungaji bora. Naamini kwenye mtu anakuwa kwenye position nzuri ya kufunga goli.
Nakushukuru sana Musa Kisoki, umefafanua vizuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.